Hivi wakoloni walichukua madini yetu yote? Jibu ni kwamba hapana. Tumebarikiwa sana bara la Afrika kuwa na madini mengi kweli kweli. Walichukua madini yetu, yamejenga Ulaya, yamejenga Marekani, na wanaendelea. Mzee Liundi, Balozi Liundi amesema hapa, na wanaendelea mpaka leo kuchukua. Kwa vipi wanachukua? Ni kwa sababu wakati tunapata uhuru miaka ya 60, wakoloni waliondoka kwenye nchi zetu kimkakati, wakiwa wameacha mfumo ule ule wa kuendelea kuchukua madini yetu kwa bei za chini sana. Walichokifanya ni kulazimisha nchi za Kiafrika kuingia mikataba inaitwa devolution agreements, mikataba ya kuendeleza misingi ile ile ambayo Mwingereza au Mfaransa, lakini hasa ilikuwa Uingereza, tuilazimishwa sisi. Na naomba jamani, leo tumpongeze sana baba wa taifa, huwa tumpongeze sana kwa kitu hicho. Alikuwa ni rais wa kwanza, kiongozi wa kwanza barani Afrika aliyekataa kusaini devolution agreements na Mwingereza. Mwalimu alihoji na akapeleka Umoja wa Mataifa, kulikoni mimi nikubali kufungwa ile mikataba uliyoingia Mwingereza wakati mimi bado sijaanza, sijazaliwa? Hiyo ni mikataba yako, unapoondoka unaondoka nayo Mwingereza. Ndugu zangu, vijana wetu, madini bado tunayo mengi sana. Nakumbuka baba wa taifa aliwahi kuchekesha watu alipokuwa anaongelea utajiri mkubwa tulionao Liganga na Mchuchuma. Nani amewahi kufika Liganga? Liganga ukienda milima kilomita na kilomita, unakuta milima inamelemeta wakati jua linatokeza, inamelemeta chuma. Tuna chuma kingi sana pale, na kilomita chache kutoka pale tuna mkaa wa mawe wa kuyeushia chuma. Angalia Mungu alivyotupenda sisi Waswahili. Sisi wenyewe hatujipendi, tunaruhusu kushughulikiwa. Kwa hiyo Mungu ametuwekea chuma, na Mwalimu alisema hizo rasilimali haziozi. Kama hatuna teknolojia ziache, watakuja vijana wetu baadaye wenye teknolojia sahihi wataweza kuchenjua au wataweza kuvuna hayo madini. Na leo hii tunahangaika na hii mikataba tuweze kupata mkataba mzuri kuweza kupata madini, kwa sababu chuma kilichopo Liganga na Mchuchuma kwa mfano kule ni chuma maalum ambayo ina madini ndani yake, madini yale kama tatu: titanium, vanadium pamoja na iron ore ambayo ni bei ya chini sana, lakini vanadium ni bei ya juu sana. Lakini tulishaanza kuwakubalia watu eti waende Mchuchuma na Liganga wakatutengenezee nondo. Wewe utatengenezea nondo ni sawa na mtu kusema nataka huu msitu wa Mninga ni watengenezee mkaa. Akili yako inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo mimi ndio maana nichukue fursa hii kukubaliana na mama Balozi Gertrude Mongella hapa kwamba tupongeze sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale anayoyachukua. Watu wanamuona wa ajabu, na ni kweli aonekana wa ajabu, ni kiongozi wa kwanza kuweza kusema unyonyaji sasa hapana. Mmechukua madini we sasa hivi hapana. Na angalia bungeni tuliposema kwamba hapana, mjadala bungeni tena, vijana wangu nimewafundisha sheria hapa, wanaogopa kabisa. Oh, tutashtakiwa, kuna miga lo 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 lo. Kwa nini? Mzungu ana akili bwana, aliacha mfumo hata wa elimu wa kuogopa kweli kweli. Na ndio maana baba wa taifa tulipopata uhuru alisisitiza kitu kimoja mara, na tulikuwa tunaimbishwa ili tuendelee. Maana tulizoea, umetoka ukoloni unaamini ili kuendelea kitu cha kwanza tunahitaji ni mzungu. Baba wa taifa anasema hapana, tulikuwa tunaimbishwa ili tuendelee, tunahitaji vitu vinne tu: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Hakuna mzungu hapo. Na ndio maana niunganisha swala la utamaduni ambalo kijana wetu aliulizia hapa. Baba wa taifa toka tunapata uhuru anasisitiza kuhusu utamaduni na kusema taifa lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu. Alilimba sana hilo baba wa taifa, na ndiyo maana akakipa Kiswahili kipaumbele. Kiswahili ni sehemu ya utamaduni wa nchi, lugha ni sehemu ya utamaduni wa nchi, na alikuwa anafanya hayo baba wa taifa ili kujenga taifa.
Hatukuwa taifa sisi, tulikuwa mkusanyiko wa makabila. Toka lini Mjaluo wa Musoma akaongea na Mnyakyusa wa Kyela kwamba ukipigwa wewe na mimi nimeumia ndugu yako? Toka lini? Hawajawahi kukubaliana kukaa chini. Makonde wa Kusini eti kaongea na Mchaga kwamba sisi ni taifa moja. Kazi kubwa iliyofanya baba wa taifa ni kuhakikisha hawa Watanzania, hawa Watanganyika ambao walikusanywa kwa pamoja na wakoloni wanajisikia uchungu kama taifa moja, na aliweza kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Tukachekwa sana, lo, hamtasema Kiingereza tena. Lakini leo hii Kiswahili ndio silaha kubwa. Kwanza ilikuwa ndio nyenzo kubwa katika ukombozi wa bara la Afrika, lakini vile vile leo Kiswahili kitatupeleka mbali sana, kutuunganisha na kuweza kutupeleka mbele katika sayansi, teknolojia na katika uchumi wetu wa viwanda. Lakini la tatu, baba wa taifa alifanya kubwa sana, mnisamehe sana, ilikuwa kuondoa madaraka ya machifu. Ilikuwa muhimu wakati wa kuanzisha taifa ili kutuondoa kwenye mabasi ya ukabila, kwa sababu wewe ukawa na utawala wa kichifu ndio unaendeleza kabisa haya masuala mengine, huwezi kujenga taifa moja. Ilikuwa muhimu wakati huo kusema utawala wa kichifu kiserikali ukae pembeni, tukaanzishiwa jeshi la kujenga taifa. Ilikuwa ni kwamba kama wewe umekwepa elimu ya kujitegemea, bado una kutukutu kichwani, utapitia JKT, tutakunyosha tu kule. Na tulikuwa tunatoka vijana tunaelewa taifa likoje. Lakini la mwisho ambalo mimi nasema hilo lilikuwa ubunifu mkubwa baba wa taifa. Unamaliza darasa la saba wewe Mtwara, sekondari utafanyia Kigoma. Wa Kigoma sekondari utafanyia Arusha. Wa Arusha sekondari utafanyia Iringa. Wa Iringa sekondari utafanyia Bukoba. Ndiyo maana katika generation yetu iliyokuwa kipindi cha baba wa taifa, asilimia zaidi ya 80-90 hakuna aliyeoa kwenye kijiji chake au mkoa wake. Tumeoleana hovyo huku huko. Lakini na bahati, lakini baba wa taifa nafikiri alikuwa ndio na nia hiyo, kwa sababu ndio unakuwa unapoingia form 1 ndio unaanza kujua sasa kale kabinti kazuri au kale kavulana kazuri. Vijana umeoana, watoto naozaa hawawezi kuongea Kiha, hawawezi kuongea Kizaramo, wanaongea lugha gani? Kiswahili. Tumpongeze sana baba wa taifa. Niseme mambo mawili matatu makubwa kwa ajili ya siku ya leo. Kwanza, naomba nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wapigania uhuru wote barani Afrika kwa kutuletea uhuru ambao leo tunao. Na vile vile niwaombee kwa Mwenyezi Mungu wale ambao wametangulia mbele ya haki, Mungu aweke roho zake pema peponi. La pili, ni ushukuru sana tena sana viongozi wa bara la Afrika kwa kukubali mwaka 2011 programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Programu hii ina maana gani? Programu hii lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba sisi leo serikali zetu zinakusanya pamoja, zina document, kuweka pamoja nyaraka mbalimbali na kuhifadhi ushahidi wowote ule wa ukombozi wa bara la Afrika. Ilitokea wapi hiyo dhana? Ilitokea hiyo dhana mwaka 1994 ambapo Afrika ya Kusini ikawa imepata uhuru. Wasiwasi ukaanza kutupata kwamba sasa umepata uhuru na ofisi ya OAU, kamati ya OAU Liberation Committee, kamati ya ukombozi ikafungwa. Sasa ushahidi tutapata wapi? Watoto wetu wanaozaliwa leo, kesho, kesho kutwa, watajuaje tumepitia katika mchakato huu wa kupata uhuru? Wataelewaje kwamba uhuru huu ulikuwa kumwaga damu? Miaka 10 baadaye CCM ndio ikashtuka, ikawaomba UNESCO kikao. CCM ikakaa na UNESCO wakasema na sisi tunaona haja ya kuwa na programu maalum ya kuhifadhi historia. 2005 mkutano mkuu wa UNESCO ukabariki programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. 2010 Rais wa awamu ya 4 akawaita viongozi wote Wa bara la Afrika waliotokana na mtutu wa bunduki, uhuru wao ulitokana na mtutu wa bunduki, wote aliwaita Dar es Salaam. Wakaja akawaelezea huo mpango. Lengo lake kubwa ni kwamba hata kama UNESCO wamekubali kwamba watatusaidia katika kuhifadhi historia yetu, lazima nchi za Kiafrika ziwe na ownership ya hiyo programu. Kwa hiyo viongozi wetu walikaa 2010 wote kwa kauli moja wakasema tunaunga mkono, lakini hili liende AU, African Union. 2011 likaenda African Union, likapigiwa kura ya kwamba huu sasa sio mradi wa Tanzania wala sio mradi wa CCM wala sio mradi wa kamati, ni mradi wa bara la Afrika. Na wakasema tunateua makao makuu, kituo kikuu cha kuhifadhi historia ya ukombozi wa bara la Afrika kijengwe Dar es Salaam. Na hizo fursa zikitokeza huwa tulali. Kwa hiyo tumekimbilia haraka haraka. Mwanzoni tulipewa kiwanja Mabwepande, tukasema jamani, wapi na wapi Mabwepande? Maana bara zima la Afrika, dunia nzima itakuwa inakuja hapa kuangalia, kwa sababu tunachojenga pale ni one stop center ambao kutakuwa na museum, jengo la kumbukumbu, kutakuwa na maktaba kubwa sana, library, kutakuwa na multimedia center, kituo cha tehama, tutakuwa na research center, kituo cha utafiti. Vile vile tutakuwa na archive ambacho ni kituo cha nyaraka za kale, na kituo hicho kitajengwa kwa nguvu za nchi zetu zote ambazo tunahitaji kwa kweli historia yetu isipotee kabisa. Kwa hiyo na sisi baadaye tumeiomba Wizara ya Ardhi, sasa hivi tunatarajia kupata eneo Kigamboni ili mtu ambaye anataka kwenda kule apitie kwanza kwenye daraja la Nyerere. Ya ndio unamwandaa kisaikolojia sasa, unaelekea sasa kwenye kumbukumbu za ukombozi wa bara la Afrika. Nimalizie kwa kuelezea tu kwamba vile vile chini ya mpango huo tunahitajika kila nchi iwe na senta yake, one stop center kama hiyo. Na sisi tumeshaanza, tumeshachagua sehemu ya kupeleka makao makuu ya kituo kwa ajili ya Tanzania. Makao makuu yake yatakuwa Kongwa, Kongwa Dodoma. Kwa nini Kongwa? Ni kwa sababu Kongwa ndio sehemu ambayo baba wa taifa hata kabla OAU haijazaliwa alikuwa na uthubutu yule baba. Kabla hata OAU haijazaliwa alishapeleka wapigania uhuru Kongwa, kaeni hapa, jifunzeni silaha, kawatoeni wale washenzi. Baba wa taifa alikuwa anaangalia mbali sana, na ndio maana mwaka 63 wakati OAU inazaliwa na wakati sasa viongozi wanajadiliana tuweke wapi makao makuu ya kamati ya ukombozi wa bara la Afrika, kulikuwa ubishi mkubwa sana. Baadhi walisema iende Afrika iende Congo Brazzaville, na hilo lilikuwa wazo la Nkrumah. Nataka niseme kidogo, kuna wengi hapo hawatafurahia, lakini ilikuwa wazo la Nkrumah kwamba iende Congo Brazzaville. Nchi za kusini zikasema pana, iende Dar es Salaam Tanzania. Na Nkrumah alitoa hotuba moja kali sana, ilikuwa ni innuendo, akisema huwezi kukabidhi kituo hicho kwa mwakilishi wa ubeberu, kitu kama hicho, imperialist stooge. Si kwa nini alikuwa anasema hivi. Naomba vijana msome historia, inafurahisha sana. Mwalimu, mimi nimeshaongea na watu walikuwa na mwalimu siku hiyo, alikuwa ameandaa hotuba, akaamua kuigeuza, hakutaka kuongea na mtu, akaandika hotuba kwa mkono kujibu hotuba ya Kwame Nkrumah, kuelezea kwamba huyo imperialist stooge sio Tanzania, sio Tanganyika, pengine unafikiria kitu kingine. Na wengi walitunga mkono kwa sababu tu ya mwalimu kuanza kusaidia hata kabla OAU haijaanza. Na hotuba ya mwalimu, nafikiri Balozi Liundi tunaweza tukashare baadaye. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa hotuba ndefu kupita hotuba zote ambazo baba wa taifa amewahi kufanya katika Kimataifa, na aliandika kwa mkono. Na aliyekuwepo siku hiyo aliniambia kwa mzee ni marehemu sasa, ilikuwa zaidi ya kurasa 80. Maana alianza kuandika asubuhi akamalizia jioni, na jioni akashughulikia watu kweli kweli, na mambo yakaenda vizuri. Na kwa hiyo vijana wangu, nisingependa niwachoshe kwa maneno, lakini nataka kusema tu kwamba tumefanya kazi ya kutosha kwa upande wa ndani hapa, kwa sababu sisi Tanzania ndio wa mnasema nini, waratibu wa huu mpango. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la mawaziri wa mawaziri wote wa kacha wa Afrika, na nimeshaitisha vikao viwili vitatu tumefanya, na tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Tumefikia sasa hatua kwamba mapendekezo sasa ya ujenzi wa kile kituo tuyapeleke kwa viongozi wetu, tuangalie namna ya kupata pesa. Lakini kwa upande wa country chapter, ujenzi wa kituo chetu cha ndani, tuna maeneo mawili. Kwanza, kuboresha ile ofisi iliyokuwa ya OAU Liberation Committee. Tumeanza ukarabati mkubwa sana pale, na tuna mle ndani kuna pikipiki aliyotumia Samora Machel, tunaitengenezea chumba. Tuna nguo alizovaa mke wa kwanza wa Samora, tuna nguo zake sijui Josina. Tuna nguo za Josina pale, tuna sketi na blouse. Nilikuta zimekaa vizuri, lakini nafikiri binti anayehifadhi pale sijui eti zimekaa vizuri zile nguo. Maana nisema zikichanika na wewe utachanika mama. Hizo lazima kuziweka vizuri, kuzihifadhi. Kwa hiyo tuna kumbukumbu kubwa, na ningeomba vijana mtembelee maeneo hayo. Tumefanya ukarabati mkubwa wa RTD ya zamani, Radio Tanzania Dar es Salaam, Pugu Road. Ukiingia mle ndani huwezi kuamini kwamba hii ilikuwa ndio. Tumeweka kumbukumbu ya ukombozi, kumbukumbu ya historia baba wa taifa, hotuba zake zote, hotuba, program zote za external service ilikuwa wanarusha kwenye nchi zilizokuwa chini ya utawala wa mkoloni. Tumefanya kazi nzuri tu. Mpaka sasa tumekusanya picha kuhusu ukombozi 4500. Tumekusanya nyaraka zinazohusu ukombozi, zinaingia hizo kwenye archive, zingine kwenye library 7351. Tulikuwa tumetafuta maeneo hata makaburi ya wapigania uhuru tumeya earmark kuyazungushia, hakuna mtu kugusa pale. Tunakimbiza sheria bungeni sasa, mtu asije akapitisha barabara pale, maana watu kwa maendeleo siku hizi pitisha tu barabara makaburi hayo. Kwa hiyo tunateza sheria kwamba maeneo hayo yasiguswe kabisa, na maeneo hayo tumeyapata 255 nchi nzima, na tungependa. Lakini vile vile tumekuwa na kazi ya kuwahoji wazee wetu ambao sasa wameanza kuzeeka, hata memory, kumbukumbu imeanza kuwa mbaya. Tumekuwa na hiyo kazi kubwa, na wapongeza vijana wangu wamehangaika nchi nzima kuwatafuta wazee, kuongea nao. Tumewapata mpaka sasa 241, wote tumewarekodi kwa njia ya kisasa. Tumembakiza moja, nitaka nimalizie hiyo moja tu, na huyo hicho ni kiporo. Vijana wangu nawaambia, huyo mama apatikane ndani ya wiki mbili. Masivyo sijui nitafanyaje, mnanijua ninavyokasirika. Tafadhali, huyu mama ni mmoja wala akina mama waliosikia mwalimu anataka kukamatwa hapa, ni sehemu gani karibu na unapoingia Dodoma? Binti yangu ni wapi pale yule mama ambaye alimvisha baba wa taifa baibui? Wapi? Ilikuwa ni Manyoni pale. Yeah, ni Manyoni, ni Manyoni. Wakati wakoloni baba wa taifa anataka kwenda kuwahamasisha wanatanu kipindi hicho, akapanda treni. Wakasema haiwezekani, mwalimu ataondokaje huku na ameajiriwa yule, mkamateni. Walipopata taarifa kina mama wakaingia, wakati baba wa taifa anatoka, wakamvisha baibui wakatoka naye. Sasa wakoloni wamebakia pale kuangalia mtu mwenye suruali nyeupe, nyeusi na alikuwa na kaptula nyeupe siku hiyo, na akapita. Sasa tunarudi hawa akina mama hawa, watu wasema kwenye ukombozi tulikuwa nyuma. Wapi? Walikuwa mbele kweli kweli, na mikakati yao.
Na mikakati ya kina mama yote ilikuwa inafaulu. Nani amguse mama? Mwalimu akapita pale na hatujui aliondoka. Ndio maana namtafuta yule mama nieleze mwalimu aliondoka kwa mikogo ipi, pengine naye aliondoka kwa mikogo Hii ndio historia tunayohitaji kuilinda, haiwezi kupotea hivi hivi. Na kuomba wote hamieni Manyoni tafadhali, ndani ya wiki mbili nimepata taarifa yule mama yupo. Naomba akiondoka yule mama duniani hapa, tumekosa kitu kikubwa kabisa katika historia ya nchi yetu. Naomba nimalizie kwa kusema nawashukuru sana vijana leo. Nimeona kuna mwamko wa ajabu hii Tanzania. Hawa vijana wengi wamefunga, nawaona. Na vijana wengi hapa unaona toka wameingia asubuhi hawajatoka. Hii hamasa ya kujua ni ya kupigiwa mfano. Nimeanza kujilaumu mimi mwenyewe kama kiongozi. Tusiwalaumu vijana kukosa uzalendo. Nafikiri sisi hatuwawezeshi vijana wetu kwa kweli kwa uzalendo. Tunahitaji, na mimi nikitoka hapa nakaa na Ndalichako na Mheshimiwa Jafo wote wawili tukae chini kwa kweli, mitaala yetu ya elimu ingize elimu ya uraia. Uraia tutapata vyote hivi. Alafu wewe humpi mtoto elimu ya uraia, likikuwa jamani natepesha suruali unafikiri utadondoka, unalalamika nini? Hukumwandaa huyo. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa wa kuandaa vijana wetu muweze kwa kweli tunawachia nchi hivyo, muweze kuendesha nchi kwa misingi ile ile aliyoiacha baba wa taifa. Na mimi na uhakika nchi itang'ara, itang'ara na kumfanya baba wa taifa kokote kule aliko apumzike vizuri. Na washukuru sana tena sana wote kwa kunikaribisha waandaji Uhuru Media, asante kwa kazi nzuri mnayofanya. Mwaka kesho nafikiri tuandae kitu kikubwa zaidi ambacho kitawafanya vijana wetu nao washiriki kwa mjadala mzito zaidi. Lakini yale tuliyoongea mwaka huu ambao tunayaahidi hapa, lazima mwaka kesho tuje kama serikali kueleza tumechukua hatua gani kufikia hapo. Asante sana.
Asante sana. Naomba tafadhali, Your Excellencies, may you please rise?
Na mtazamaji wa TBC1, hayo yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja, na aliyetoka kuzungumza hivi punde ni Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Dr.
We're going to take a very quick picture with you. Special arrangements made. Mheshimiwa Waziri, naomba nikuombe kwenye zulia jekundu haraka haraka tupige picha na waheshimiwa mabalozi kwanza.
Harrison Mwakyembe, ambaye ndio alikuwa mgeni rasmi.
Very quickly, we're going to start with Your Excellencies.
Na saha nyingi amezisema hapo, lakini kikubwa ni kwamba vijana tuthubutu, na swala kubwa lililozungumzwa zaidi hapa ni uzalendo tu na kujiamini, tukapate kuchukua hatua na kuona kwamba ni sisi ni watu huru.
Very quickly, Your Excellencies, I know it's already time for their lunch. So, mabalozi tafadhali, naomba kamati ya protocol ijiandae haraka sana.
Miaka 56 Umoja wa Afrika sasa, tulianza na nchi 32 tu na sasa hivi ni takriban nchi 55.
Watapiga picha hii wamesimama, watapiga picha hii wamesimama. Mabalozi sio wengi sana, lakini tunaweza kuweka viti nyuma, tuweke viti nyuma tu.
Ni mfano ni umoja wa kupigiwa mfano, na mengi yamezungumzwa hapa.
Naomba wengine wote tutulie, kuna utaratibu mzuri ambao tunataka kuwapatia kila mtu.
Tulikuwa na mada tatu. Mada ya kwanza ikiwa imewasilishwa na Profesa Rwekaza Mukandala iliyohusu siku ya Afrika na umuhimu wa vijana.
Tafadhali sana. Kuna utaratibu mzuri sana.
Alafu kulikuwa na mada ya pili kuhusu umuhimu wa mageuzi ya uchumi ambayo imewasilishwa hapa mwishoni tu na Profesa Adolf Mkenda, na ya tatu ambayo pia ilikuwa ni ya jukwaa zima, naweza kusema hivyo, ilikuwa inahusu
All right, let's take our seats. Tuendelee kuweka viti, tuweke viti vingi tu. Naomba tuhifadhi vitu vya waheshimiwa mabalozi vizuri. Bado kimoja. Your Excellency from South Sudan, please step forward.
Uafrika wetu, rasilimali za bara letu na mambo mengine kadha wa kadha.
We'll put a chair for you. I think some of you had better stand.
Niseme tu kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki kukuletea matangazo haya, nawashukuru sana Victor Gunze upande wa picha, Elias Stefano, Oliver Kubaga na George Kasembe.
I think some of you had better stand.
Upande wa mafundi tulikuwa na Noel Mtenga, Thomas Rioba na Herman Yoen.
Mheshimiwa, naomba niongeze hii picha vizuri hapa.
Sauti iliyofanya nisikike kwako mtazamaji ilikuwa ni Said Salum, Tehama ni Denton Bugenyi, Ezekiel Simbe pamoja na David Mkenda.
Mama Mongella, labda ungesimama kwenye, ungekaa kwenye hicho kiti. Mzee Liundi pembeni kidogo hapo.
Na mchanganya picha wetu alikuwa ni Amiri Malembo Simbano, afisa usafirishaji alikuwa ni Marco Tayari, mwongozaji wa matangazo hapa na msimamizi wetu alikuwa ni Festus Odilo Makerubi, na huko TBC Mikocheni tulikuwa na Mwasu Mpore, Happiness Ngasala pamoja na Rehema Rugosi.
Kuna gap hapa.
Kwa niaba pia mchambuzi tuliyekuwa naye hapa, Mwalimu Israel Sostenes kutoka Chuo cha Diplomasia, na mtangazaji mwenzangu hapa alikuwa ni Godfrey Mbuya.
Naomba tumpigie mgeni rasmi na waheshimiwa mabalozi makofi mengi sana. Thank you very much. We truly appreciate it. Kamati ya protocol, naomba tafadhali muongozane na mabalozi wetu ambao ni wenzetu Waislamu, wapelekeni katika eneo lao maalum tafadhali, ambapo watakwenda
Mimi ni Victor Elia, niseme kwamba asante sana kwa kutazama matangazo haya kutoka hapa TBC1, na Mungu akubariki sana. Basi kwa sasa ni kuacha na vipindi vingine vinavyoendelea hapo studio.
bila shaka kuswali na pia vile vile kufungua kufuturu kidogo.
Asante na kwa heri kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Your Excellencies, our special protocol committee will take you to designated area where you may break the fast by praying. Na wengine ndani ya ukumbi, vijana wenzangu, naomba tafadhali sana msubiri msikilize maelekezo kadhaa. Kulikuwa na mtu anayetakiwa kutoa neno la kushukuru. Ingiahedi Mduma, may I please have you up on the stage? Na kuomba jukwani.